Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Azam, na mchezo huu ulikuwa ni hatua ya nusu fainali ya kombe la FA ama Azam Federation Cup. Fahamu mchezo huu tunaona ulikuwa na mvuto mkubwa sana, na hii ni maana halisi ya nusu fainali kwa sababu timu hizo zote zimeweza kutoana jasho kwa sababu mchezo ulikuwa ni mgumu. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kupatikana dakika ya 89 kutokana na kazi kubwa aliyoifanya Bernard Morrison na kumsaidia mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kuipatia Simba bao la ushindi. Na kwa upande mwingine Simba wameweza kufuzu fainali ya kombe la Azam Federation Cup kwa mara ya pili mfululizo, na sasa ifahamike hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe hili. Lakini turudi kwa kile ambacho kiliweza kujiri dakika ya 89 ambapo ifahamike Simba ndiyo muda ambao waliweza kupata bao na tumeweza kushuhudia bao hilo limeweza kuibua utata mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia Manula ndiye aliyeanzisha mpira kisha Morrison akaupokea. Baada ya Morrison kuupokea akaweza kumzidi spidi Pius Kwanga, fullback namba 3 wa klabu ya soka ya Azam. Kisha nje kidogo ya eneo la 18 Pius Kwanga akamchezea rafu Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine Morrison kwa ujanja aliyokuwa nao, basi wakati wachezaji wa timu ya soka ya Azam wanahangaika kupanga ukuta na mwamuzi akiwa mbele yao, basi Bernard Morrison akachukua mpira haraka. Kisha Bernard Morrison baada ya kuchukua mpira akauanzisha kwa mchezaji Luis Jose Miquissone, na Luis Jose Miquissone akaipasia nyavu na kuiandikia timu ya soka ya Simba bao hilo, ambalo bao hilo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuona mwamuzi alifanya kitendo ambacho si cha kiungwana kuruhusu Morrison kucheza mpira. Sasa fahamu kwanza sheria imekaje. Ifahamike ni goli halali kabisa, kwa maana mwenye haki inapotokea faulo ni aliyefanyiwa faulo, hivyo endapo aliyefanyiwa faulo atainuka na kuendelea na mchezo, hakuna tatizo kabisa. Kwa hiyo tulimshuhudia Morrison ndiye aliyefanyiwa faulo, lakini akaamka haraka haraka akachukua mpira akaanzisha. Kwa hiyo ni goli halali kabisa. Lakini walichotakiwa kukifanya wachezaji wa Azam ni kusimama mbele ya mpira ili kumzuia aliyechezewa faulo mpaka pale mwamuzi atakapomtoa na kuruhusu mpira na kuwapa nafasi yao ya kujipanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli la Simba ni goli halali kabisa na goli halina utata. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumemshuhudia nahodha wa timu ya soka ya Azam Football Club, huyu si mwingine ni Agrey Morris. Kwa upande wake Agrey Morris ameweza kupinga goli la Simba Sports Club na kudai kwamba mpira ulianzishwa katikati ndani ya box. Lakini ifahamike Agrey Morris ameweza kusema hivi: kuna vitu inabidi mviseme. Mchezaji wa Simba ameanzisha mpira ndani ya boksi wakati faulo inafanyika nje na mwamuzi ameruhusu linakuwa goli. Vitu kama hivi msivyovisema kwa kuweka mapenzi mbele, tutarudi nyuma kila siku. Hayo ni maneno ya nahodha wa Azam Agrey Morris akizungumza bao la Luis Jose Miquissone lililowapatia Simba ushindi siku ya leo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Bernard Morrison hakuweza kuanzisha mpira ndani ya boksi na alianzisha nje ya boksi kama inavyoonekana katika video yetu. Basi ni Bernard Morrison akishika mpira na kuanzisha nje ya boksi. Turudi katika uchambuzi kidogo wa goli hili, kisha tutakwambia ni nini TFF ama Tanzania Football Federation, chama cha mpira nchini Tanzania kimeweza kufunguka maneno mazito baada ya Simba kupata ushindi. Fahamike, huu ni ufafanuzi kidogo na wa utata wa goli la Luis Jose Miquissone dhidi ya Azam. Katika upigaji wa direct free kick, hatua zinahesabiwa na refa ili kumpa faida mpigaji. Kama mpigaji ameona umbali uliopo baina ya mpira na ukuta unaomtosha, sio lazima aombe ukuta kutoka kwa refa, kwa sababu lengo ni yeye anufaike. Timu inayozuia faulo ya direct, njia bora ya kufanya pindi refa anapoamuru pigo la faulo ni kufanya ujanja wa kusimama mbele ya mpira ili kumlazimisha mpigaji amuombe refa ahesabu hatua, na akifanya hivyo mpira hauwezi kuanzishwa hadi refa apulize filimbi. Ujanja huo unaisaidia kuzuia wapinzani kuanzisha mpira kwa haraka, quickly reply, kama ambavyo Simba wamefanya kwa mechi ya leo dhidi ya Azam. Kuna zone kanda tatu kubwa katika uwanja pindi mechi inapochezwa. Kuna concentration zone, kuna preparation zone na finishing zone. Tukio la bao la Simba lilitokea katika concentration zone ya Azam. Ni eneo linalohitaji nidhamu na umakini kwa hali ya juu katika kung'amua na kuondoa hatari. Kangwa na wenzake hakukumbuka kuwa wapo katika eneo hilo na baadaye wakajikuta wakisemeshana na mwamuzi pasipo kung'amua kuwa wanaweza kuwapa faida wapinzani. Mwisho wa siku, matukio ya namna hiyo ndiyo yanatupa fursa ya kujifunza na kuelewa zaidi mchezo wa soka. Nadhani iko haja kwa klabu ya soka kuwa na programu za kuwanoa wachezaji na watumishi wengine kuhusu sheria 17 za mpira wa miguu ili kuepuka makosa yanaweza kuigharimu timu. Ifahamike siku ya leo baada ya mchezaji Luis Jose Miquissone kushinda goli, basi tumeweza kumshuhudia wachezaji wa klabu ya soka ya Azam waliweza kwenda kumsonga refari na kutaka kumfanyia fujo wakidai kwamba halikustahili kuwa bao. Lakini turudi kwa upande mwingine, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa upande wao wameweza kutoa maneno mazito baada ya Simba Sports Club kushinda bao 1-0. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kutoa hongera kwa Simba Sports Club kwa kuingia fainali ya Azam Federation Cup kwa mwaka 2020 2021. Na sasa timu ya soka ya Simba Sports Club watakutana na timu ya soka ya Yanga katika fainali ambayo itachezeka Kigoma. Kwa hiyo kwa upande mwingine, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndo kama hivyo limeweza kuipongeza Simba Sports Club kwa kufanya vizuri, na Simba kwa sasa chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa wanataka kuhakikisha kwamba wanachukua vikombe vyote vile ambavyo walivitwaa msimu uliopita, ikiwa ni kombe hili la Azam Federation Cup. Na ifahamike msimu wa mwaka jana waliweza kukutana na Yanga Sports Club na mchezo uliweza kumalizika katika hatua ya nusu fainali, na mchezo huo Simba Sports Club waliweza kushinda bao 4-1, na sasa wanakwenda kukutana hatua ya fainali na watakutana katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kwa upande mwingine mechi itakuwa ngumu kutokana na uwanja ambao watakwenda kuutumia, kwa sababu tunashuhudia timu hizi mbili zishazoea kukutana jijini Dar es Salaam, na ukiangalia mashabiki watakuwa wengi sana siku hiyo ya fainali. Lakini moja ya vitu ambavyo tumekuletea ni kuhusiana na goli la Simba Sports Club ambalo siku ya leo limeweza kuwa gumzo kubwa sana, kupelekea watu wengi kulaumu na kusema kwamba huenda mwamuzi asingestahili kutoa goli ile. Lakini kwa upande mwingine Mohamed Dewji naye kwa upande wake ameweza kusema kwamba kuwa mwangalifu kila wakati kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo inatakiwa wachezaji wanapokuwa uwanjani wawe waangalifu, kwa sababu ukiangalia ule ni uzembe wa mabeki wa timu ya soka ya Azam. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, goli la Simba unaliongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.